Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu wa YK Media Production, nikaribishe tena kwa somo lingine siku ya leo, okay? Basi bila kupoteza muda tutakwenda kuanza somo letu. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi make sure unaendelea kuwa pamoja nami siku zote kwa kusubscribe katika channel hii, okay? Basi bila kupoteza muda, leo nimeandaa somo zuri kabisa ambalo linahusiana na jinsi ya kuhamisha biti kutoka kwenye FL Studio kwenda kuitumia kwenye Cubase, okay? Make sure katika kompyuta yako wewe kama producer una hizi DAW mbili, una FL Studio kama hivi unaona mimi hapa niko na FL Studio namba 25, lakini niko na Cubase namba 15, okay? Basi tutakwenda kuangalia nini cha kufanya, okay? Tutakwenda kufungua kwenye FL Studio yangu kama hivi, then hakikisha beat yako umeshapiga umemaliza kama hivi. Okay, tunaassume ndo beat yangu tayari nimeshamaliza kupiga kila kitu tayari. Hakikisha umeshapiga beat yako vizuri kabisa, umeibalance. Mfano kama ukiangalia hapa beat yangu iko balanced kabisa. Hata ukisema unaiplay hapa unaweza kuiona. Kwa hakikisha beat yako inasikika vizuri kabisa, iko vizuri kwenye mix. Kama kuna vitu ya beat yako umeshamaliza, kitu cha kufanya hapo uta export beat yako hapa kwenye WAV. Uta export kama WAV, okay. Andika umenibeba, then andike beat. Umenibeba beat. Okay, nitakwenda ku save, then nitahakikisha ipo hapa, lakini kwenye float hapa hakikisha unaweka kwenye 32 bit float hapa, and then stereo. Hakikisha vipengele vimekaa sawa, 32 point hapa unaweza uka change, unaweza ukaweka hapa kwenye 512 hapa 512 ili quality ya beat yako itoke ikiwa na quality kubwa kabisa, okay? Then utakuja uta export beat yako. Okay? Wakati una export beat kwenye FL Studio unaweza ukaitoa kwa WAV pamoja na MP3, manake ukiweka na hapa manake itatoka kwenye WAV pamoja na MP3. So unaweza ukaamua kuitoa kwenye pande zote mbili. Hii MP3 unaweza kuitoa kwa ajili ya kuisikiliza tu, au kama unataka kumhamishia mtu kwa urahisi itakuwa na MB chache. Lakini ukitoa kwenye WAV manake itatoka katika faili kubwa, ambapo faili hii kubwa itakusaidia hata unapokwenda kuendelea nayo kwenye kuingiza vocal, itakuwa ni rahisi sana kupata vocal ambazo zina quality nzuri sana, okay? Basi beat yetu ikiendelea kutoka hapa, ngoja tu video isiwe tu ndefu sana, pisha kidogo. Okay, baada ya kumaliza beat yangu imeshatoka hii hapa. Okay, nitakachokifanya nitakwenda kufunga FL Studio yangu hapa. Nitachukua hii beat ili kwenda kuihamishia kwenye Cubase. Hii hapa beat yetu. Tutakwenda kufungua kwenye Cubase. Yeah. Tutakuja ku add new hapa. Okay. Yeah, tutakuja kuchagua naenda kuipeleka kwenye faili gani. Mimi napeleka kwenye faili hili hapa. Okay, nimeshaandika jina la faili langu. So nitakwenda kufungua hapa. Yeah, itafunguka. Kitu cha kuzingatia ni upande wa tempo. Ngoja kwanza nirudi nyuma kidogo nikuje kuonyesha kitu. Hapa kwenye FL Studio hapa beat yangu ilikuwa kwenye tempo ya 94. Kwa hiyo hakikisha hii tempo iko sawa, 94 ndio tempo yangu kwenye FL Studio. So ninapokuja kwenye Cubase hapa nita change tempo na yenyewe iwe 94 kabla sijaanza kupachika beat yangu hapa, okay? Yeah. So Nitakuja hapa kwenye tempo, nitapunguza tempo mpaka ile 94. Yeah. Kisha baada ya kupunguza tempo yako mpaka 94, utakuja sasa utachukua ile beat hii hapa, beat yangu nitakuja nitaiweka hapa. Yeah. Sasa kuweka hapa itaniuliza hapa kwamba hivi ndio vipimo vya beat yangu. Wakati na export kule ilikuwa imeniuliza. Kwa hiyo ni 44.100. Hizi ndio zile depth beat zangu ambazo niliziweka hapa, bit rate yangu hapa. Unapokuwa unatengeneza beat hakikisha vipimo viko hapa kule, ili inapokuja huku isije ikabadilika. Lakini hapa kuna sehemu ya tiki hapa, utaacha hapa tiki, lakini hapa pia itakuwa kuna tiki hapa. Hii tiki utaiacha hapa iwe. So utakuja utapiga okay, beat yetu itakuja kuingia hapa kwenye Cubase, tutakwenda kuipiga.
YK Lifestyle.
So tukipeleka mbele, so hapo unaweza sasa ukaanza kufungua track ambayo unataka kurekodi. Sasa utafungua track zako unazotaka mwenyewe, track ngapi utakwenda utafungua hapa track. Then hapo unaweza ukaanza kurekodi sasa vocal hapa. Unaweza ukashusha vocal zako ukaendelea kufanya kazi hapa na beat yako hiyo. Lakini kitu cha kuzingatia wakati unataka kurekodi tena, utashusha beat yako kidogo ya ili uweze kurekodi vizuri katika usikivu mzuri. Okay, ukija ukisikiliza hapa inavyo play ya, ngoja nirudishe hapa ya, ukija ukisikiliza kwenye FL Studio na kwenye ina play vile vile bila kubadilika chochote, unaona. Okay, na kwenye Cubase ukija ukisikiliza, kwa hiyo kote utakuja kugundua beat yako iko sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kufanya jinsi ya kutoa beat kwenye FL Studio kuipeleka kwenye Cubase. Njia ndio hiyo rahisi kabisa. Zingatia tu unapofanya hivyo tempo yako umeweka sawa pamoja na ile beat depth wewe umeweka katika vipimo sahihi. Ukitofautisha kipimo chochote inaweza ikaja ikakugomea ama ikaanza kubadilisha spidi na vitu vingine. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa kabla sijakuacha. Okay, hapa kwenye FL Studio wakati una export beat yako hapa, huwa kwa kawaida inakaaga katika eneo hili hapa. Ngoja kidogo hapa, kwa sababu jina lipo, ngoja kidogo nikuonyeshe kitu. Okay, hapa huwa inakuaga kwenye 32 bit. Ukiangalia kwenye FL Studio yako unaweza ukaona inakuaga hapa kwenye point 32. Sasa ukiweka hapa inaweza kwenda kupishana kule kwenye Cubase, sababu kule itakuja kusoma hapa kwenye 500, 512 point. Hapa inatakiwa ikae hapa kwa ajili ya kuenda kwa usawa kule. So utaweza kuweka katika vipimo hivi na utaweza kutoa biti yako. Zingatia kama kuna sehemu zozote umebadilisha, angalia hapa kwenye list yangu, then unaweza ukaja ukakopi ukaweka kwenye nani yako. Lakini pia unaweza ukaongeza na hapa kama unataka kutoa MP3, yeah. Lakini tunavyoenda kurekodi mara nyingi tunashauri biti iwe hapa kwenye WAV, inakuwa katika quality nzuri. Au kama unataka iwe na quality nzuri lakini iwe na MB chache, unaweza ukaiweka kwenye MP4 hapa, then kule unavokuja itabidi sasa uiconvert tena. So hiyo ndio njia rahisi ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha unapata biti ikiwa na quality nzuri ya hivyo. Lakini pia wakati wa kuexport biti kwenye Cubase pia ya kwenye Cubase pia unavyokuja kuexport, labda ni wimbo umeshamaliza unataka kuexport, make sure unakuja kuexport kwenye WAV. Okay, WAV bit float, make sure unaweka pia kwenye bit float, weka 32, usiweke 64, weka 32. Then hapa kwenye nio hizi kwenye type sample rate utaweka kwenye Hii 44.100 ya hii ni sample rate nzuri kwa kufanya export ya beat. So maana yake kama utakwenda kuifanyia mastering kwenye FL Studio, maana mara nyingi huwa tunapendaga kufanya mastering kwenye FL Studio, na zipo sababu kwa nini tunafanya kule. Hata huku pia tunafanya mastering, tunaweza tukaitoa tukairudisha tukafanya mastering huku pia, lakini hakikisha inatoka kwenye sample rate ya hapo. Usibadilishe sample rate hapo, itakusumbua wakati mwingine. Kwa hiyo weka sample rate 44.100, lakini huku utaweka 32 bit float kama kule kwenye FL Studio. Then hapa unaweza ukaichomoa ikiwa iko vizuri kabisa. Okay, utaandika jina hapa, then utaweza kuexport beat yako, itatoka katika quality nzuri, ile ile quality ambayo ulifanyia kazi. Kwa hiyo utakapobadilisha huku, labda utakuja kupunguza, basi inaweza ikakubadilikia baadaye ikaanza kukimbia na vitu kadha wa kadha vinaweza kutokea. Nikutakia wakati mwema. YK Media Production alikuwa pamoja nami, lakini pia kwa kuhitaji kupata vifaa vya studio original unaweza ukanicheck katika namba hiyo hapo. Mikoani pia unaweza ukafikishiwa vifaa vyako, lakini kama unahitaji plugins mbalimbali pia zinapatikana hapa. Niko na plug nyingi sana ambazo unaweza ukazipata kwangu na mambo yakawa mazuri kabisa. Okay, za kuonyesha kidogo kama unavyoweza kuona hapa katika effect channel yangu, hizi ni plug nyingi sana ambazo niko nazo. So hizi zote ni bando bando hizi. Mfano kama hapa ukifungua ndani yake kuna mizigo ipo hapa. Yeah. So unaweza ukapata plug zote utakazohitaji zinapatikana hapa. Okay, basi nikutakie wakati mwema. Goodbye.